Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mtazamaji wa Bongo Habari, usiku wa kuamkia leo, siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 7, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya teuzi mbalimbali za wakuu wa mikoa, ambapo baadhi ya waliokuwa wakuu wa mikoa wameondolewa kwenye nafasi zao, huku wengine wakihamishiwa mkoa mmoja kwenda mwingine na wengine wakiteuliwa kuwa wakuu wa mikoa wapya. Ambapo katika teuzi hizo mpya za wakuu wa mikoa, uteuzi uliowafurahisha Watanzania wengi ni uteuzi wa Jembe Mchapakazi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya katika kipindi cha uongozi wa Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye baadaye alihamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, ambapo hata hivyo hakudumu sana katika cheo hicho, ambapo alitumbuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuonekana kumkashifu rais huyo alipokuwa akijiandaa kufanya ziara katika mkoa wa Mwanza ambao Mheshimiwa Albert Chalamila alikuwa ndiye mkuu wa mkoa huo kwa wakati huo. Sasa habari njema ni kuwa usiku wa kuamkia leo Rais Samia Suluhu Hassan amemrudisha tena Mheshimiwa Albert Chalamila kazini kwa kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Barua rasmi iliyochapishwa kutoka Ikulu ya Rais Dodoma inayotaja mkeka wote wa wakuu wa mikoa wapya na wale waliohamishwa mikoa inasomeka kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais, Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubaki kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. A. Wakuu wa mikoa wapya. Namba 1, Nurdin Hassan Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Namba 2, Fatma Abubakar Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Namba 3 ni Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Namba 4 ni Dr. Raphael Masunga Chengeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Namba 5 ni Peter Joseph Serekumba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Namba 6 ni Kanal Ahmed Abbas Ahmed ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Alikuwa mkuu wa mkoa wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Namba 7 ni Kanal Laban Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Namba 8 ni Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Namba 9 ni Dr. Yahaya Ismail Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Alikuwa mkuu wa wilaya Tabora mkoani Tabora. B. Waliohamishwa vituo vya kazi. Namba 1 ni Anton John Mtaka amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Namba 2 ni Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Namba 3 ni Waziri Waziri Kindamba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Namba 4 ni Martin Ruben Shigela amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Namba 5 ni Omari Tebetwa Mgumba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Namba 6 ni Adam Kigoma Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hapo mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Namba 7 ni Rosemary Staki Senyamule amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Namba C, katika kipengele cha C ni ambao wanaendelea na vituo vya kazi. Namba 1 ni Amos Gabriel Makalla anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Namba 2 ni John Vianney Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Namba 3 ni Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Namba 4 ni Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Namba 5 ni Zainabu Rajab Teleki anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Namba 6 ni Juma Zuber Homera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Namba 7 ni Tobias Emir Andengenye, anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Namba 8 ni Sofia Edward Mjema, anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Namba 9 ni Balozi Batilda Salha Burhani, anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Namba 10 ni Abubakar Musa Kunenge, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uapisho utafanyika Ikulu Chamwino, Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Huo ndio uteuzi aliofanya Rais Samia Suluhu Hassan usiku wa kuamkia leo, ambapo amewateua wakuu wa mikoa wapya na wengine baadhi amewahamisha vituo vyao, huku wengine wakiondoka kabisa katika listi ya wakuu wa mikoa. Sasa kitu ambacho ni positive kilichoonekana kuwafurahisha Watanzania wengi ni jinsi ambavyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert John Chalamila amereact au amepokea uteuzi huo kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo huyu ni moja kati ya watu wanaotumia sana mitandao ya kijamii, na kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, baada ya Ikulu kutangaza uteuzi huo wa Rais Samia Suluhu Hassan, kuna video moja ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na video hiyo ni kama unavyoiona hapo, anaonekana anacheza, anafurahia, huku katika background kukiwa kunapiga nyimbo ya dini. So alikuwa ni kama anasali au anafanya maombi hivi. Mtazama video ambayo ameiposti mkuu mpya wa mkoa wa Kagera Albert John Chalamila, kama kuonyesha furaha na kufurahia uteuzi huo, ambao katika video hiyo inaonekana kama vile anamshukuru Mungu kwa sababu umetokea. Na vile vile pia Watanzania wengi sana wanampenda mchapakazi huyu kutokana na kazi ambayo amekuwa akiifanya na aliyokuwa akifanya katika uongozi wake chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini vile vile pia hata kile kipindi alichohamishiwa katika mkoa wa Mwanza na Rais Samia Suluhu Hassan, alionekana vile vile pia kuwa mchapakazi, na nina imani kwamba Rais Samia Suluhu Hassan pia atakuwa ameona jinsi ambavyo Dr. Albert Chalamila ni mchapakazi, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana majukumu yake. Kwa hiyo ameamua tena kumrudisha na kumpa nafasi nyingine. Mtazama video hii.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.